We have an amazing group of players, high quality. Now it's just about us, how fast we can implement my high intensity, attractive play style of play. It takes time, of course, but the players have a great character and we are on the right track. Or we try to give everything on the field for our supporters and for the club and of course for ourselves. We watched Al Hilal, how they play and what they do. It's a very strong team, very physical team, and we have a plan how we should approach the game, and this is how we train, and inshallah everything will be fine.
Coach, Young Africa has set its record for some years consecutive. Do you see it as a challenge or it inspires you as you are going to
That Young Africans can do the next step.
Do you think 6 days have already applied those issues in the central groups?
I think that every coach and everyone that is involved in this business knows that you need time.
Kichwa box ingia kulia kwako usiingize.
You cannot. I will just give you one example that you maybe see what I mean. If you go today to the gym and you try to look like a nice muscle to build up, after 6 days, do you think you will see something change if you go 6 days to the gym? After a month, 2, 3, maybe then it starts that you can see something, right? That your body transforms, better things, you are not so much this one, you are smaller, and everything, it takes time. And this is the same with the players. My style of play is a little bit different. I like this kind of heavy rock and roll game, to attack, to beat, to press, not to let the opponent breathe. This one, it takes a lot of physically work, but it takes time. But I'm sure when we get on this stage with the quality individual as players that we have, Young Africans will have a lot of fun. This I can promise you.
One among reasons that players in Young Africans striking force are no goals.
The past is the past. Every new starting is a new journey. I can only tell you that I feel I'm the right coach in the right moment now for this club, for the team. And I'm absolutely self like confidence that we, not only me, but my whole staff included in the group, that we can change the way how we want. And it's not one style or maybe three style, it's only one way. And this is my way. And this is where the players will and have to adapt and play with. And then we will see how the future will look. Maybe we score now and then you will ask me what you did. I didn't do anything. It's just the players' quality. But maybe this kind of mindset sometimes will change. Inshallah, it's time the things will turn for the favor.
Coach, I want to know, you had few days to train with the team, with the players, but some of your assistants in the technical bench have been here for so long, and some of them are the winners of the Champions League and CAF Confederation Cup. How do you rate them at this new journey that you are starting at Young Africans?
I think I said it before, everybody that he was involved in this successful way where Young Africans is just a beautiful thing, and I'm here just to add my ideas, but I also am very happy to have them in my squad, in my staff, because all the guys that work here, they have a lot of quality, and I'm just happy. And actually, it's a privilege to have this great staff around me that will help me, of course, to get faster into the team, We together with our fantastic supporters can achieve what our goals are. And this is our target.
Thank you so much. Thank you.
Na mtazamaji wa Cawabe Media, karibu sana popote pale ulipo. Kama unavyoona wachezaji wa timu ya Young Africans kuelekea katika mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo Yanga wao mechi yao ya kwanza wanaanza katika uwanja nyumbani dhidi ya Inoa Yanga kwenye mchezo mkubwa wa kimataifa. Maana mara baada ya kujiunga na Young Africans hajawahi kucheza mechi yoyote kubwa, na kama unavyoweza kuona wachezaji wa Yanga kwa asilimia kubwa wote wako fit. Tumeona pale kuanzia golini, lakini pia hadi wachezaji wa ndani. Ukiona pia namuona kama unavyoona wachezaji wote wako vizuri. Pacome Zouzoua, Aziz Ki Stefan, Kennedy Musonda, Ibrahim Abdulbaka, Jean Hotas Beleke, Duke Abuya, Prince Mpumelelo Dube, Farid Mussa, wote wako vizuri. Bakari Nondo Mwamnyeto, wote wako vizuri. Kama nilivyokuambia kwamba hii ni kibarua cha kwanza kwa mwalimu Sead Ramovic na kocha wake msaidizi, lakini pia benchi la ufundi la Young Africans ni ndio wakati wao sasa wa kwenda kuhakikisha kwamba wanakwenda kwa furaha iliyopotea wananchi wa Young Africans. Kama unavyojua Yanga mechi zao za mwisho za ligi kuu ya soka Tanzania bara walipoteza dhidi ya Azam FC, walipoteza dhidi ya Tabora United. Mechi mbili mfululizo waliruhusu zaidi ya goli 4. Sasa basi wamerudi tena, wamerejea kwenye klabu bingwa barani Afrika ambapo Yanga wanaanza karata yao kuichanga dhidi ya Al Hilal katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Na hayo ndiyo mazoezi yao ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo huo wa CAF Champions League, yani klabu bingwa barani Afrika. Na je, Yanga ataweza kufikia kile ambacho amekilenga? Basi yote kwa yote tutaweza kutambua na tutaweza kujua. Sisi kama Cawabe Media tutaendelea kukupa kile ambacho kinaendelea ndani ya wiki hii kabla ya Yanga kwenda kuwavaa Al Hilal ya nchini Sudani. Popote ulipo unaweza kaandika comment yako na ukatuambia wewe uko wapi, shabiki wa timu ya Yanga, unatakia Yanga ushindi magoli mangapi, na unaweza kutuambia pia unajisikiaje, uko wapi, uko nchi gani? Tuandikie hapo kwenye comment kwamba wewe uko sehemu fulani na unaitakia timu yako kupata ushindi. Lakini nikushukuru sana kwa wewe ambaye umeendelea kuichagua Cawabe Sports. Na club